Jana tulielezea wenye kupewa zaka, tukaelezea maskini na mafakiri. Bado tunazo dakika 10. Kadhalika ambaye kwamba hufaa kupewa katika fungu la zaka, hapewi ni zaka, hupewa katika fungu ni alamilina alaiha, yule ambaye kwamba yeye kazi yake ni kuzigawanya zile zaka. Ikiwa wewe hujui namna ya kutoa zaka au waogopa kwamba waweza kumpa ambaye hastahiki kutoa zaka. Na mimi napenda niwatanabaishe jamanini, mimi sitoi zaka wala sipewi zaka na mtu kutoa. Wallahi husikitika hapa ukimjibu mtu mwingine ukwambia sawa mimi usinipe. Jamanini mimi si na mtu asipewe barua akanietea hizi bahasha. Sengine mtu etewa bahasha ndani barua mtu akaona ustadhi ametewa zaka kugawanya. Sengine mtu hajui kutoa zaka akaogopa asije akatoa ikawa kutoa kwake ametoa makosa. Wajua waweza ukawa umetoa zaka lakini miskini umetoa ukampa sie. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja alitoa akaambi watu akasema tusaddiqa albariha ala ghani, siku ya pili tusaddiqa albariha ala sarikhi, siku ya tatu tusaddiqa albariha ala baghi. Yeye alikiona huyu hastahiki, kumbe hastahiki. Kwa hiyo na wewe ukiogopa kuwa huwezi kuwajua wale wanaostahiki, zengea anayejua watu ni mtu gani ambaye kwamba wajua uaminifu wake, mpe. Ukimpa wewe dhima isha kutoka. Yeye akifanya nuksani ni yeye atakwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu, wewe ushaepuka ile dhima yako katika shingo yako. Sasa huyu alamilina alaiha hupewa ni malipo, hapewi ni fungu kama fungu. Yaani mtu akifanya kazi kwa siku moja atakapewe kiasi gani? Watafautiana wale wafanyaji kazi. Kama ni accountant utampa kwa kima cha accountant. Almuallafatu qulubuhum, muallafa ni yule ambaye kwamba amesilimu na nia yake ni dhaifu katika Uislamu. Na hapa tunataka tuwe makini, kuna watu Waislamu husilimu tena Ramadhani kwa ajili ya kupata dogo dogo. Ndio kaona sisi hapa msikiti Shibu ukisilimu hatukufanyii mchango. Wewe ulikuwa unataka ulipe wewe kuingia katika Uislamu. Kuingia kwenye Uislamu ni si mchezo bana. Umeingia dini ya nani? Ya ukweli, dini ya Allah. Wewe uingie dini ya Allah kisha tukupe tena na senti? Hatukupi. Wataka ingia kwa mapenzi, kama wataka kwa senti nenda misikiti mingine. Tuweni makini. Wallahi kuna watu Waislamu ati nakuja shehe, nakuja nitaka kusilimu. Kisha shehe, kwetu mmefukuzwa, niliwaambia nitaka kusilimu. Kuna watu wallahi hufanya ni njama. Kuna mmoja makumbuka nyinyi hapa, mimi nilimweka kwenye Facebook, kumbe alikuwa jana yake amesilimu msikiti Baluchi, juzi yake amekwenda Anisa akasilimu. Yeye husilimu kila misikiti, ungia kusilimu. Nini? Tumewazoesha asilimio apewe senti. Asilimio amepata Uislamu imtoshe. Kama wewe wataka Uislamu kama dini tosheka. Kama wataka Uislamu kwa ajili ya senti, hatutaki watu namna hiyo sisi. Tunataka watu waupende Uislamu kwamba ni dini ya kweli. Kadhalika yule kiongozi ambaye si Muislamu twatarajia lao tukimpa ima atasilimu yeye au watasilimu wale wafuasi wake. Una mfanyikazi wako nyumbani, waona mimi nikitoa zaka nikimpa huyu aweza roho yake ikafanya nini? Ikalainika, naye akakwambia mzee, na mimi nataka kuwa Muislamu. Mpe. Mpe. Lakini rahisi ya kuweza kumsilimisha, muoneshe tabia za Uislamu. Ukimuonesha tabia za Uislamu, innakum lan tasauna nasa bi amwalikum fasauhum bi akhlaqikum. Nyinyi hamwezi kuwaenezea watu, yani kuwavuta watu na kuwalainisha watu kwa pesa. Pesa hazilainishi. Ukiwa nazo watu watakupenda, hakupendi wewe, wapenda kile ulionacho. Ukiwa huna, kila mmoja hula kona. Tumewaona wengi. Lakini tabia ndio za kulainisha watu. Kadhalika almukatab, huyu hatuna sisi, yani mtumwa ambaye kwamba ameandikiwa kitaba sahiha najmaini, mtu alioandikiwa miongo miwili, huyu hatuna, huna haja kumsherehesha. Kadhalika algharimu, mwenye deni. Mwenye deni yoyote hupewa kwa kiasi ya ile deni alionalo. Deni gani?
Yule alotukua deni kwa ajili ya kuondosha fitna ya ndugu wawili wameteta, watu wawili wameteta, akaona hili hawezi bwana, gomvi mkubwa nini, namdai huyu, asema mimi unidai bwana, ndo mamdai shilingi ngapi? Namdai 5,000 bwana. Una hakika? Wallahi namdai 5,000. Basi msamehe, mimi nitakulipia. Yeye akaenda akatukua deni kumlipa huyu 5,000 ili wale ndugu wawili wasifanye nini? Huyu afaa kupewa, huyu afaa kupewa kwa ajili ya deni kama hili. Kadhalika mwenye kutukua deni kwa ajili ya kumwandaa mgeni, amejua na mgeni mwenyewe hana chakula, akaenda akatukua deni, yafaa. Kadhalika sehemu yahitajika kujengwa msikiti, yahitajika, sio kama ifanywa sasa mashindano, fulani amejenga na mimi nataka kujenga. Haswa msikiti wahitajika, kuna dharura kupatikana msikiti. Senti zitatoka wapi? Hakuna atakayekutoa wewe. Ukaenda ukatukua deni, wafaa Ramadhani, wakati watu wakitoa zaka upewe katika zile zaka kinyume, haifai zaka kwenda kujengea msikiti, lakini zaka zafaa kupewa alotukua deni kwa kujenga. Tutofautisheni hapa masala. Zaka hazipewi msikiti, zaka hazipewi madrasa. Je, kujenga madrasa? Tutakuuliza, kunao msikiti? Hakuna. Msikiti waweza kusomeshwa lakini wajua somesheni, msitukue zaka, waate zaka zitimizie mambo mengine. Mayatima, hakuna zaka za mayatima. Kwa hiyo mtu ana deni kwa ajili mahala kulikuwa kwa hitajika kweli, ima kujengwa msikiti au msikiti ulikuwa wavundika na hauna usimamizi, ataka kufanya renovation, kufanya angalau ule msikiti aingiao. Manake kuna misikiti ukiingia imeshaanza kurukuu, bado katiti tu isije kasujudu, yote nyufa. Mwenye kuswali uswali ukutetema, ya Rabbi stara isije gurumo la mivua hapa, huu msikiti wote utakuja tiati. Tukua deni, kisha wewe wafaa kupewa zaka kwa deni uliotukua kukarabati nini msikiti. Lakini haifai kumwambia mtu akakujia, Sheikh, tuna msikiti kule kwetu mbaya wataka kuvundika, na wewe watoa zaka, tupe katika zaka zako. Hufai kumpa. Mwambie nenda katukue deni wewe ujenge, ukisha kutukua deni mimi nitakupa katika deni, nitakupa kwamba wewe una deni. Tumefahamu vizuri hapa? Haya, mtu umetukua deni la marungi, huyu usimlipie, mwate afe nalo. Usimlipie wala usimwombee Mungu, Mungu amsahilishie, alitaka mwenyewe. Waswahili kwambia mlilia choyo engezwa. Kwa hiyo unakwenda kutukua deni kwa Meru, mwate akaeke rahani kila kitu stahili. Au deni la TV, deni metia DSTV, wengine ametukua deni DSTV taka kuangalia mipira. Huyu usimpe deni kwa ajili ya kula, deni kwa ajili ya matibabu, lakini deni kwa ajili ya harusi usimpe. Alikuwa anataka kufanya lima. Kwani wewe umeambiwa lima ni lazima? Yaani kutukua deni? Alikuwa anataka kutukua holi, uliambiwa mpaka lazima afanywe holi? Au bwana harusi alilala holi? Sasa wamekwenda holi, mwisho wa kuisha wamekwenda chumbani, basi chumba kimekodishwa. Usimpe. Kadhalika deni kwa ajili ya elimu ya dharura, elimu ya dharura. Na maskini masikitisho inaosikitika, wallahi watu wa Coast tunataka tulalamike sana. Senti zetu henda bure, wala hatuoni natija ya jana zetu. Wallahi alazim. Senti zetu hela tufanyeni tathmini kama skuli ile ya Sheikh Khalifa. Kwa mwaka wale wa form 4 wasomao pale mwaka hulipa senti ngapi? Kuna mtu ana kijana Sheikh Khalifa? Skuli ghali hapa Mombasa, skuli gani? Mbona mwaogopa kujibu? Ha? Skuli ghali hapa Mombasa, skuli gani? Alidina, Alidina Ndrobwete. Ghali Memon, bei gani? Sheikh Khalifa zaidi. Sheikh Khalifa na zaidi ya 50. Sasa tunene wale wasomao form 4 Tunene waliosoma form 4 kuanzia walipoanza mpaka form 4, kijana mmoja ametumia senti ngapi pale? Wanaofaulu kuna vijana katika vijana wasoma wote form 4 zote, pengine tunene vijana wangapi wote wale wa form 4 tu, Sheikh Khalifa ni wangapi? Mimi nakupa ni mfano tu, tunene vijana 40 wanaopasi katika vijana 40 ni wangapi wanaopata A? Ha? 10 hawafiki, watatu. Sasa jamanini, sisi tumetoa senti zote kwa ajili ya vijana watatu. Nenda Aga Khan utakuta yao yao, nenda Memon Villa utakuta yao yao, nenda zile skuli za ghali ghali. Sasa senti zetu henda wapi? Wallahi zile senti lao tungekuwa tumewekea wale vijana, ungewekea mtaji wakasoma hizi skuli za bure, ungefanya mtaji. Kuna skuli nyingine vijana wametumia mpaka kumaliza form 4 karibia milioni 2 amemaliza kwa skuli. Akimaliza ile D aliyoipata kule ndio D aliyoipata huku, ngao mwambie mwanangu, ha nenda kanunue tukutuku au nenda kanunue Probox, fanya nkula hiye Uber. Lakini sasa mefeli na huna hata ndururu. Tunataka tuwashtaki hao walimu. Sasa mtu aya kwambia nina deni nadaiwa school fees, mwambie mwanao hupata nini? Kwenye mitihani, mwanangu si haba, sasa ampata D+. Wewe umemsomesha kwa ajili ya D? Wewe umemsomesha kwa ajili ya A? Huyo usilipie hasara. Wewe hata tukazengea ataka kwenda kuhifadhi Qur'ani. Kadhalika Ibnu Sabili, msafiri. Msafiri hupewa gharama ya safari yake. Na ajabu mtu kutoka Amu hati akifika Mombasa, nitaka nauli, ulikuwa yeye? Wewe ulikuwa yeye huna nauli ya kurudi? Aliyua kuna Waislamu. Jamani tusifanyeni shere. Wajua hizi zaka saa nyingine hututongea ndani ya Ramadhani. Ikawa mtu badala yeye kutaka khairi leo Ramadhani, watu utaka bahasha tu. Mbio mbio zunguka akazengea bahasha. Zunguka zengea bahasha kwa Mungu. Ramadhani mwezi wa kuzengea kiloko kwa Mungu, sio kiloko kwa mikononi mwa watu. Mwenyezi Mtume swalla sallam atuambia, waman yastaghni yughnihi Allah waman yasta'fif ya'ifahu Allah. Jikwasie, jitosheleze, kitakuilia pale pale uliopo. Lakini wewe zunguka huku zunguka huku, mwisho wa kuisha wajiona huna lolote, ndipo pale matajiri mabakhili. Uliambiwa wewe ndio kuwafuate. Makosa ni yako wewe, umemwendea tajiri ukamwata alokuwa tajiri. Ya ayuhan nas antumul fuqara'u ila man? Ila man? Ila Allah. Hamkwambia muhitajie matajiri, mtu muhitajie yeye. Kun faqiran inda yughnika Allah. Lakini wewe wataka tajiri huyu tajiri huyu, Mungu naye kutesa, nenda kwa huyu kisha nenda, usiende kwa yoyote, uangalie wao wenyewe watakujia wewe insha Allah taala. Lakini kuwa mkweli, Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Thiq bi rabbik, muamini Mola wako, utaona mambo. Lakini tulipokuwa sisi wanyenyekea, huwanyenyekea na wao na wao wakatukua advantage. Kwa hiyo Ibnu Sabili hupewa kwa kiasi cha kile atakiwacho, kile kiasi hakihitajiacho kwa ajili ya safari. Wito wangu mwenye kutoa zaka aangalie hizi sifa. Sifa hizi zikiwa ziko kwa wazee wake ni bora awape. Sifa hizi zikiwa kwa ndugu zake ni bora awape. Sifa hizi tulizoeleza zikiwa kwa majirani yake ni bora awape. Sifa hizi tulizoelezea, tafadhalini. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Insha Allah taala tutadirikana darasa siku ikitangazwa Ramadhani, adhuhuri usichelewe hapo. Darasa tutaanza saa 7 kamili insha Allah taala mpaka 8 kasrobo. Baada ya 8 kasrobo kuna kipindi uliza ujibiwe, mada huru, uliza utakalo inshallah, twalijua tutakujibu, hatulijui sijui. Ndugu yangu Sheikh Abdul Karim atakuwa na darasa alasiri Ramadhani, kadhalika saa 10 kuna darasa la Sheikh Abdul Karim. Kiko kipindi uliza ujibiwe pia kwako? Yeye hana uliza ujibiwe, yeye darasa tutakuwa kusikiliza tu kile utakachopewa. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.